Asilimia kubwa ya watoto wasichana katika kaunti ya Busia huathirika kielimu na masuala mengine ya kijamii kutokana na umaskini, huku wengi wakitaabika wakati wanakuwa katika hedhi kwa kukosa sodo, swala ambalo limepelekea washikadau kuelezea kuwepo na umuhimu wa kuwapa sodo na mahitaji mengine, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Robert Malala.
Ni kauli ambayo imeibuka wakati wa hafla za kupeana sodo kwa wanafunzi wa kike katika shule za upili na JSS maeneo bunge ya Nambale, Butula na Budalangi, kaunti ya Busia, chini ya ufadhili wa afisi ya mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo. Kulingana na baadhi ya wazazi kutoka maeneo bunge husika, watoto wa kike wanakabiliwa na hali ngumu wanapokuwa kwenye hedhi, huku wengi wakikosa kuhudhuria masomo na kusalia nyuma ikilinganishwa na wenzao wa kiume.
Mtoto msichana ni mtu ambaye ako delicate na ambaye leo akikosa hii sodo utasikia kesho haendi shule. Watoto wengi huwa wanajificha chini ya nyuma ya mambo ya sodo. Ikiwa hana hizi vitambaa vya sodo, kesho utasikia mtoto anakuambia yeye ni mgonjwa, haendi shule.
Mambo ya kuleta visodo pia ni kitu muhimu sana. Sisi watoto wetu wasichana wanakosa masomo kwa ajili ya kukosa visodo, na wanaibu wale ambao wamewachwa na mama zao, wanaishi na baba zao, wanaibu kwenda kwa wazazi wao wanaume kuomba hizi visodo. Kwa hivyo sisi tunataka kusema tutaendelea kumuunga mama mkono.
Wakithibitisha hayo, wakurugenzi wa elimu wakiwemo John Kemei wa eneo bunge la Butula na George Owochi wa eneo bunge la Budalangi wamesema kuwa watoto wasichana hukosa kushindana vyema na wenzao wa kiume katika elimu kutokana na changamoto za kukosa sodo, hasa wale ambao wanatoka kwenye familia maskini, na sasa huenda mpango huo ukaleta usawa.
This initiative will go a long way to assist the girl child to attend school on daily basis. The girl child will be able to compete favorably with the boy child. The girl child will be able to grasp all the content or the concepts in school, and therefore there will be no absenteeism or truancy from the girl child.
Sodo pia tumeelezewa ya kwamba tumepewa bel 577. Kwa hivyo njia ambayo tunatumia kwa kuweza kugawa ni kwamba tunaenda na idadi ya wanafunzi.
Kwa upande wake, afisa wa mwakilishi wa kike kaunti ya Busia Catherine Omanyo kupitia kwa afisa wa NGAAF Julius Buluma wanaendeleza shughuli ya kusambaza sodo kote katika kaunti hiyo ili kuwezesha wanafunzi wote wa kike kutulia shuleni bila utata wa ukosefu wa sodo, mbali na vyakula kwa shule za chekechea.
Leo hii tumekuja Butula kuleta visodo vya wasichana. Tumeleta visodo 48,000 siweze kusaidia wasichana Butula sub county. Huu umekuwa ni mradi wa kaunti mzima wa Busia ambao tuko na sub county 7, na leo asubuhi tumekuwa na Mbale, juzi tulikuwa Samia na Matayos, na sasa hivi tuko Butula, tutaelekea Budalangi. Kwamba Busia ni moja ya kaunti ambayo inaandamwa na ufukara sana, na wazazi wetu hawana uwezo wa kusaidia watoto wetu kupata visodo. Ndio maana kama ofisi ya mama iliona ni mzuri iweze kupigania jambo hili, wanafunzi waweze kupata visodo.
Hata hivyo, walimu wakuu kutoka shule husika wametakiwa kuhakikisha kuwa sodo hizo zinatumika vyema ili kunufaisha wanafunzi wote wa kike jinsi ilivyokusudiwa.
Now I wish to tell the principals of JSS and head teachers of our primary schools to take care of these sanitary pads. These sanitary pads are meant for the children in school.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa taarifa hiyo. Taarifa.